Mollel. Mheshimiwa Magdalena Sakaya ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Kwanza naomba nichukue fursa hii kumpongeza ndugu yangu Dr. Kigwangalla, Waziri wa Maliasili, pamoja na mdogo wangu Kanyasu kwa kazi nzuri wanayoifanya katika wizara yao. Endeleeni kuchapa kazi, sisi tuko nyuma yenu. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu utajielekeza kwenye ushauri zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tunahifadhi kwenye TANAPA, hifadhi ya taifa, tulikuwa tuna hifadhi 16. Na katika hifadhi 16, hifadhi 5 tu ndizo zilizokuwa zimeweza ku break even point. Hifadhi ya Arusha National Park, Kilimanjaro National Park, Serengeti, Manyara na Tarangire. Lakini hifadhi zingine 11 zilizokuwa hapo awali zilikuwa hazijaweza ku break even point. Na sasa hivi tumeiongezea TANAPA hifadhi zingine 5, kwa hiyo wana hifadhi 11. Kwa hiyo mzigo uliokuwa unaendeshwa katika hifadhi hizi zingine 11 umeongezewa zingine 5, zimekuwa 16. Kwa hiyo kwenye eneo hili tuna hifadhi 16 ambazo hazi break even point. Kwa hiyo TANAPA tumeongezea mzigo mkubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri, jambo hili tunatakiwa tuliangalie kwa makini. Lengo letu ni kuhakikisha hizi hifadhi zinatuletea mapato ya kutosha, lakini kama hatutakuwa tuna mkakati mzuri wa kuhakikisha tunazisaidia hizi hifadhi zikapata mapato ya kutosha, hilo Mheshimiwa Naibu Spika, hilo ni tatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna hifadhi kama Saadani. Saadani ina utalii wa aina yake. Hapa tunaweza tukapata hadi maeneo ya fukwe. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, niliomba sana wizara ije na mikakati mizuri ambayo itatusaidia kwenye hifadhi hizi 16 ambazo tumeziorodhesha sasa ziweze ku break even point. Otherwise tutakuwa hatuna sababu ya kuongeza, kwa sababu kwenye taarifa yake Mheshimiwa Naibu Spika ambayo waziri ameizungumza, amesema bado kuna hifadhi mbili, kwa maana Moyowosi na Lubando Rumanyika wanataka kuziingiza kwenye hifadhi ya taifa. Kwa hiyo tutakuwa tunazidi kuongezea hawa wenzetu wa National Park mzigo mzito. Tunajua Dr. Kijazi anafanya kazi nzuri, lakini mtakuwa mnambebesha mzigo ambao atakuwa anashindwa kuufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu kwenye eneo hili, gawio ambalo linapelekwa kwenye serikali kuu, hawa wenzetu wangeliritain kusudi waweze kuzihudumia hizo hifadhi zilizobaki kwenye maeneo haya. Kwa hiyo ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, uliangalia hili. Tunataka hizi hifadhi ziendelee kutupatia pesa. Kwa hiyo hilo gawio tuliritain kwenye hizi hifadhi kusudi hawa wenzetu wa National Park waweze kufanya kazi yao vizuri. Na Mheshimiwa Naibu Spika, lazima wenzetu watuambie wana mikakati gani ambao wameitengeneza kwa ajili ya kuhakikisha wanaboresha utalii hapa nchini. Sisi kama Watanzania tumekuwa mara nyingi tunategemea utalii wa nje. Je, tuna mikakati gani ya kuhakikisha tunakuza utalii wa ndani? Utalii wa ndani unaweza kuboreshwa tu kama tutatengeneza infrastructure za uhakika ambazo tutawasaidia watu wa kawaida waende kutalii ndani. Gharama za utalii zikiwa ziko rahisi zaidi, Watanzania wengi watapata nafasi ya kwenda kupumzika. Kwa mfano Saadani. Mbuga ya Saadani iko karibu na mikoa mashuhuri kama mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro na mikoa kadhalika. Kama tutaitengenezea utaratibu wa infrastructure kwa maana ya maboma mle ndani yakawa bei rahisi, watu wako rahisi siku za weekend, Jumamosi na Jumapili kwenda pale Saadani na kupumzika. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine ambalo nitaka kuchangia ni swala la Ruaha National Park. Ruaha National Park ni mbuga ya pili kwa ukubwa katika bara la Afrika baada ya mbuga ya Kruger ile ya South Africa. Lakini pamoja na ukubwa uliokuwepo, hii mbuga inaonekana iko idle na hakuna mkakati wowote ambao unaonyesha wanataka kuikuza hii mbuga ya Ruaha National Park. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuna interest ya kuhakikisha utalii ulioko pale katikati ya Tanzania uwe unalingana na ule wa South wa kusini wa Tanzania.
Kwa hiyo tutengenezeni mkakati tuhakikishe na mbuga kama ya Ruaha National Park inapewa kipaumbele, inaboreshwa kusudi iwe miongoni mwa mbuga muhimu katika nchi yetu. Ruaha National Park ni mbuga ambayo ina tembo wakubwa ambao huwezi kuwalinganisha na tembo wanaopatikana katika maeneo mengine yote hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine ambalo nilipenda kuchangia ni eneo la msitu, na eneo hili nilikuwa nataka tena kutoa ushauri. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri anaomba tusaidie sana, tuangalie bei na tozo mbalimbali kwenye eneo hili la mazao msitu. Biashara ya msitu katika mikoa ya Njombe na mkoa wa Iringa ni moja ya biashara nzuri sana katika mkoa wetu. Lakini cha kusikitisha, kwa sababu ya tozo hizi zilizopo, biashara hii imeshakuwa ngumu. Uchumi wa Mufindi ulikuwa unategemea sana biashara ya msitu. Lakini kwa sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na tozo zilizopo nyingi kwenye hili eneo, imekuwa ngumu hizi biashara kufanyika. Kwa hiyo watu wameshaanza kuhama. Mbao zimekuwa bei ya gari, kwa hiyo kumetokea mbadala. Watu badala ya kuwezekwa kwa kutumia mbao, sasa hivi wanawezekwa kwa kutumia vyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, liangalie hili jambo. Tumewekeza hela nyingi kwenye eneo la msitu, lakini tukiendelea kuliacha hili zao likaendelea kukaa kwa utaratibu huu, litapotea kabisa na msitu utakuwa hauna thamani tena. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba sana Mheshimiwa Waziri, zile tozo zilizopo kwenye maeneo hii ziangaliwe upya na thamani na gharama za kuuza mbao kwenye eneo hili tuziangalie upya. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri ni mahusiano. Mheshimiwa Waziri, ungetusikiliza ingekuwa bora zaidi kuliko unachokifanya sasa. Mheshimiwa Waziri, mahusiano yaliyopo kati ya maliasili pamoja na maeneo yetu katika majimbo ya Mufindi Kaskazini. Katika jimbo la Mufindi Kaskazini ni eneo ambalo tumewekeza sana katika mradi wa Sawili, kwa maana tumepanda miti mingi. Lakini infrastructure nyingi zinaharibiwa sana wakati wa uvunaji wa misitu, lakini maliasili hamchangii chochote katika utengenezaji wa ile miundombinu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba kwenye jambo hili uliangalie kwa kina. Sisi watu wa Mufindi Kaskazini hili jambo linatusikitisha sana. Tukiwaomba hata siku zingine wenzetu watupe makatapila, na mimi kama mbunge wao nitoe hela kidogo katika mfuko wa jimbo nichangie, hawako tayari kwenye jambo hili. Kwa hiyo itafika kipindi sisi watu wa jimbo la Mufindi Kaskazini tutakataa wenzetu wasiende tena kwenye msitu, watumie barabara za kwao, wasitumie barabara zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utakapokuwa unahitimisha, utuambie tunajengaje mahusiano ya kuhakikisha wenzetu walioko kule Sawili wanatusaidia katika kutengeneza infrastructure ya mabarabara yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la mwisho ambalo nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri, kule katika jimbo la Mufindi Kaskazini kuna maeneo mawili ambayo ni mazuri sana kwa ajili ya utalii. La kwanza liko Mpanga Tazara. Kule Mpanga Tazara kuna kisiwa ambacho kinahama. Asubuhi utakuta kisiwa kiko kushoto, baadaye utakuta kiko kaskazini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, namuomba sana waziri awatume wataalamu wake waje kwenye maeneo yale waangalie pale pana utalii mkubwa kwenye hilo eneo la Mpanga Tazara. Eneo jingine katika eneo hili kuna waterfalls za Mpanga Tazara ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote hapa nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, utalii uko kwenye maeneo mengi. Lakini kitu kingine Mheshimiwa Naibu Waziri, tulikuwa tuna vyura vya Kihansi ambavyo vilivuma sana miaka ya nyuma, lakini leo hatusikii chochote kuhusu vyura vya Kihansi. Vyura hivi vinazaa, hakuna vyura vyote hapa duniani ambavyo vinazaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, tumeomba sana Mheshimiwa Waziri, wenzetu wazungu walikuja akavichukua vile vyura akavipeleka Ulaya, lakini sisi wa Tanzania tumenyamaza kimya, hatutaki kuendelea kukuza utalii katika eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja atuambie sisi kama Watanzania tuna mkakati gani kuhakikisha tunaendelea kuenzi eneo hili la utalii wa vyura ambavyo vinazaa ambavyo huwezi kuvipata sehemu yoyote hapa duniani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, namtaka vijana waendelee kuchapa kazi.